Na hawa wachawi wa Kiislamu.
Qur'ani nasema na hawa wachawi wa Kiislamu. Maliza.
Humnasibisha Nabii Sulemani hizo elimu zao za uchawi. Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya, na haya hii yaonyesha wazi.
Basi. Kwa hiyo Qur'ani imeweka wazi kwamba wachawi wa Kiislamu, ina maana kama wachawi wa Kiislamu nyinyi mnaonitazama mnakuwa wote ni wachawi kwa imani yenu, kwa mujibu wa Qur'ani. Hapa ni maandiko, tunasema ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Twende 6:41 Qur'an 43.
6:41 Al-Karim 6:41 inasema, inasema bali yeye ndiye mtakayemuomba,
Ehe. Bali yeye ndiye mtakayemwomba,
naye atakuondoleeni mnayomuomba,
naye atakuondoleni yale mnaomwomba.
kukuondesheni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiahera.
Sawa, twende ufafanuzi unasemaje?
Ufafanuzi wa 41 unasema haya yaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Makafiri wale waliokuwa kiiji pale Maka, ambao ndio walikuwa watawala wa Alikaba kabla Mtume Muhammad SAW kuchukua ile Alikaba, walikuwa afadhali katika nini
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi,
kuliko Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu,
wanaomba makaburi, wanaomba na majini.
makaburi na majini. Wakristo, haleluya!
Amen.
Kweli ndugu zangu Waislamu, mnatushawishi tuje tusilimu alafu tuhusike na imani hii ya kichawi. Hapana, hii sio imani ya kweli, bali mje kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Haleluya! Twende 12:106 Qur'an.
Ngapi?
12 ndio.
6. Inasema 12:106. Nitasoma. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku anatia ushirikina.
Ehe. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa mnatia ushirikina. Ushirikina ni kwenda kwenye makaburi kushinda huko na kuvizia vizia mambo ya kuweka mafundoni. Twende ufafanuzi, inasemaje nuzuli yake?
Inasema sababu nuzuli aya, na haya hapa hata hapa kwetu nayo tunayo,
Yani hiyo ni Qur'an. Yani hata hapa Diamond Jubilee tunayo.
japo tunafuata Uislamu lakini tunatia na ushirikina pia.
Ndio. Haleluya! Waislamu, mimi binafsi napeleka somo hapa kwa muundo huu, kamwe siwezi kusilimu. Hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina. Twende.
Tunakwenda makaburini tukayaambia, e Bwana, nimezongwa na dash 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 dash.
Hebu subiri sasa, naomba tuingize akili za kuzaliwa. Kwa nini tuwe na dini ya kweli alafu tutie ushirikina? Kwa nini tuwe na dini ya kweli alafu tuloge? Alafu mimi naweza nikauliza jambo moja, hivi toka uanze kuloga wenzako mpaka miaka hii umepata nini? Waarabu wanasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ni msiba, msiba mkubwa. Waislamu wana aya yao ambao wanazitegemea. Aya hizi hata ukimkurupusha usiku, ukimuuliza wapi aya kwamba Uislamu ni dini, atakwambia 3:19, bila shaka Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimefafanua hilo. Vile vile huwa wanakwenda aya ya pili, sura ya pili aya 213, soma
2
213.
Aya 2:213. 2:213 nitasoma. Inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Hapa ndio balaa. Hapa ndio balaa. Adamu alikuwa yeye na mkewe, wanyama, sisimizi pamoja na mchwa na vicheche. Lakini tunaambiwa alikuwa nabii. Unabii ulikuwa kwa nani? Alikuwa nabii kwa mkewe? Adamu hakuwa nabii. Hilo alipo. Hebu tuende Qur'ani 6:126. Si aya nayo wanaitumia sana.
6:126 inasema,
Ndio.
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia.
Njia ya Mola wako iliyonyoka inanyoka inaenda wapi? Maana hata njia ya Segerea nayo imenyoka, lakini hatima yake ni gerezani. Njia ziko nyingi, hata dini ziko nyingi. Wewe unakula nyama lakini ni Mungu wa mwenzako. Wewe anapita kabisa, anaona unakula nyama, anasema Mungu wangu yule analiwa. Yuko kwenye njia yake naye anamwelekea Mungu wake. Sasa hii dini, njia iliyonyoka imeenda wapi? Sasa angalia hii njia iliyonyoka katika Uislamu. Nani amekaa na kumzuia Muislamu kutokupata nuru ya Injili akaweza kuokoka? Twende 7:16
7:16 nitasoma.
Qur'an.
Ya upotofu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
Unaona, shetani baada ya kupewa msamaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema mimi lazima niwakalie waja wako katika njia yako iliyonyoka, ambayo ndiyo Uislamu. Shetani kakaa, twende
ili niwapoteze.
ili niwapoteze. Maliza.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuume.
Usisome haraka haraka, nenda taratibu.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao
Shetani amekaa mbele ya Muislamu na nyuma ya Muislamu, alafu
na kuumeni,
na kuumeni kwake,
yani kuliani kwao na kushotoni kwao.
na kushotoni kwake. Hebu subiri, ina maana Muislamu yeyote kazungukwa na shetani pande zote. Leo ndio maana tunapohubiri hawaisikile nuru ya Injili wakapata kuokoka,
Amen.
kwa sababu shetani kakaa pande zote. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hivi kama kweli shetani kakaa pande zote, hivi ninapokuhubiria wewe unapokuwa mgumu, alafu mbaya zaidi. Na ndio maana ndugu zetu Waislamu tunapowahubiria ni wagumu kuokoka. Kwa sababu gani? Imani wanaanza kupandikizwa wakiwa hawajaenda hata shule au nasari, kwamba lazima mtoto akalilishwe la ilaha illallah Muhammad Rasul. Wakristo, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini imani ya Kiislamu, ninasikitika jambo moja, aliyemwanzilishi wa imani hii kwa kuonyesha kwamba Mungu hakumtuma wala sio imani ya kweli, mwanzilishi wa imani hii ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Hili nasikitika sana. Ina maana unaponiambia mimi nisilimu nije kwenye imani ya Kiislamu, ina maana kwa nyume ya mtume ambaye alipatikana na uchawi. Twende sura ya 17 Qur'ani aya 47.
47 inasema,
Changamka.
tunajua sana sababu wanayosikilizia.
Ndio.
Wanapokusikiliza na wanaponong'ona, wanasema hao madhalimu kuambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza.
Ndio.
Ninyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Ila subiri. Leo ndani ya Qur'ani kuna sura mbili za mwisho kabisa zinaitwa surati Falak na surati Nas, ndizo zimeshuka kwa nuzuli ya kumtoa Muhammad katika uchawi, lakini mwaka mzima Muhammad alilogwa. Fungua Qur'ani chapa 8 yenye sababu nuzuli, ukurasa wa 977, anza kusoma athari ya uchawi juu ya mtume.
Inasema athari ya uchawi juu ya Mtume SAW.
Ndio.
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume SAW, naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibrilu alayhi salamu alikuja na kumpa maelekezo Mtume SAW na kusoma sura hizi.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Sawa.
Watafiti wengi wa zamani na hasa wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hilo, kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama Mtume SAW aliweza kuathirika na uchawi,
Ndio. Twende. Kama mtume aliweza kuathirika na uchawi,
na kwa mujibu wa hadithi hizi
na kwa mujibu wa hadithi hizi,
ni kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani
twende. Kama Waislamu hamwezi kukana hadi kiwango gani?
maadui waliweza kumfanya Mtume SAW aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
Unaona balai mpaka wanazuoni hawajui ni mambo mangapi aliweza kutenda kwa nguvu ya uchawi. Maliza.
Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake.
Yaani mpaka sasa hivi hamjui ni mambo mangapi yanatoka kwa Mungu wenu na mambo mangapi yanatokana na uchawi. Maliza.
Si hayo tu, bali pia wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa Mtume.
Sio hayo tu.
Mungu, kwa sababu mtume aliweza kulogwa. Maliza.
Pia wanasema kuwa hadithi hizi zapingana na Korani, kama ilivyo katika Korani kuwa tuhuma hiyo batili toka kwa makafiri iliyotajwa kuwa Mtume SAW amerogwa naye ameathirika na uchawi.
Ndio. Ndio.
Wanaosema hao madhalimu, ninyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa katika sura ya 17 aya ya 47.
Kwamba maliza.
Lakini hadithi hizi
Lakini hadithi hii kina Sahihi Bukhari, Sahihi Bukhari, Muslim pamoja na Ibn Majah zinathibitisha kwamba
zinathibitisha madai ya makafiri hawa kuwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Naona Wakristo hapo, ndugu zangu Waislamu, kweli kweli imani hii kweli iwe ya kweli, na mnasema mtume ni mbora wa daraja, mbora wa viumbe, mbora wa mitume, profesa kweli alilogwa kweli? Aliweza kupokeaje aya? Aliweza kuongozaje watu wake? Hivi leo nitoe mfano rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Jakaya Kikwete alogwe, hivi tutamwachia nchi? Haiwezekani, haiwezekani. Hii sio dini ya kweli. Wakristo, haleluya. Labda Muislamu anaweza akaja akasema, bwana, dini sio njia, dini ni kitu fulani.
Amen.
Hebu twende Qur'ani 3:99.
Aya Qurani 3:99.
Ndio.
Qurani 3:99 nitasoma. 3:99 inasema, esema, enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu? Kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Nini? Nini? Kumbe njia ni dini. Dini ni njia, yaani hiyo ni maana. Hata ukisoma Ayubu 4:6 kwamba dini maanake ni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani ile njia yake ina ukweli alafu ina uzima.
Haya.
Wakristo, haleluya. Bwana wabariki sana.
Amina, ubarikiwe mtumishi.
Haleluya! Bwana apewe sifa. Naam. Kamaliza kupeleka ujumbe upande wa wainjilisti wa Kikristo Mwalimu Shedraki mwana wa Mwasonya.
Kati ya Uislamu na Ukristo ni dini ipi ya kweli mbele Allah Subhanahu wa